Asifiwe ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo, nipenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa uhai, ametupa uzima, jina lake litukuzwe sana. Katika siku hii ya leo, ninataka tujifunze somo moja muhimu na makini sana, ambalo somo hili nimelipa kichwa cha habari kinachosema nguvu ya kujitamkia maneno. Maneno katika maisha ya kiroho yana maana gani? Kuna umuhimu gani katika kujitamkia baraka unapopita katika maisha magumu? Maneno yanaweza kuwa na athari gani katika maisha yako endapo utajitamkia maneno mabaya pasipo kujua wema wa Mungu katika maisha yako? Kwa hiyo katika siku hii ya leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji, nataka tuitazame nguvu ya maneno katika maisha ya kiroho. Na kabla sijafika mbali, nataka nikukaribishe tuweze kuomba ili tuanze kujifunza somo letu. Baba, katika jina la Yesu, ninasema asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa baraka zako. Muda huu tunapojifunza neno lako, naomba uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amin. Kuna kitu kikubwa ambacho Wakristo wengi hawajakifahamu katika maisha yao. Kitu cha thamani kuliko vyote ni kujitamkia maneno ya ushindi wakati unapopita katika situation yoyote ile. Lazima uwe na kanuni au kawaida ya kujitamkia maneno. Tutaangalia mifano michache katika Biblia ya watu waliojitamkia maneno ya baraka wakati walipopita katika changamoto zozote au walipotegemea kitu fulani. Kuna maneno ambayo walitamka kwa ajili ya kujitakia baraka. Yusufu alijitamkia kwamba mifupa yake itarudishwa Kanaani. Baada ya miaka 4, ni kweli mifupa yake ilirudishwa Kanaani. Yusufu kabla hajafa alitamka kwa kinywa chake, endapo atakufa mifupa yake irudishwe Kanaani. Tunapata wapi? Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 22. Lakini pia kwa sababu ya muda utasoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 19 na sura ile ya 13 na ule mstari wa 19. Kutoka 13:19. Mimi naomba nisome Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 22. Biblia inasema, kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake, alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli, akaagiza kwa habari ya mifupa yake. Kwa hiyo Yusufu aliagiza kwamba mifupa yake, chochote kitakachotokea, mifupa yake ipelekwe katika nchi ya Kanaani. Sikiliza nikwambie, lazima uwe na kanuni ya kuona mwisho wako. Usione tu mwanzo wako. Jifunze kumwambia Mungu akuonyeshe mwisho wako katika maisha yako. Yusufu anatamka, ananena, anatabiri kwamba kama nikifa lazima mifupa yangu irudishwe Kanaani. Lakini kuna mtu mwingine ambaye katika maisha yake alijitamkia baraka, nami natamani tumuone katika siku hii ya leo. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili. Wafalme wa Pili sura ile ya pili. Kuna kitu kikubwa sana ambacho nataka tujifunze. Elisha alijitamkia kwamba anataka uwezo au roho iliyokuwa ndani ya Eliya maradufu. Wengi tunajua kwamba Eliya alipoondoka alimwachia koti lake Elisha. Lakini Elisha alijitamkia kwamba ninataka ule uwezo, au watu wengine wanatumia upako, ule uwezo uliokuwa ndani ya Eliya uwepo juu yangu. Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 9, neno la Bwana linasema kama jinsi ambavyo ilivyoandikwa. Wafalme wa Pili sura ile ya pili na ule mstari wa 9. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondoka kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Kwa hiyo Elisha akaomba roho ya Eliya iwe juu yake maradufu. Katika maisha yako, penda kujitamkia baraka maradufu. Penda kutamka ushindi katika maisha yako maradufu. Acha kulalamika unapopita katika magumu yoyote maishani mwako. Ukiona gumu lolote, wewe jitamkie baraka mara mbili zaidi.
Elisha akamwambia Eliya, shida yangu mimi, ninataka roho yako iliyo ndani yako iwe juu yangu maradufu. Na ni kweli Elisha akawa na huo uwezo. Tunaona Elisha alivyotenda mambo makubwa kiimani. Alifufua hata mtoto aliyekufa, na miujiza mingi ilitendeka wakati wa Elisha. Kwa nini aliweza kutenda hayo? Ni kwa sababu alijinenea, alijitamkia ushindi. Kwenye maisha yako unapopita katika magumu yoyote, jitamkie ushindi, jitamkie neema, ona ushindi katika kila hali unayopitia. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo. Katika kile kitabu cha Waamuzi, tusome pia kitabu cha Waamuzi, kuna mtu ambaye naye alijitamkia ushindi katika maisha yake. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16. Waamuzi sura ile ya 16, kuna kitu nataka pia tujifunze hapa katika siku hii ya leo. Samsoni alijitamkia kwamba anataka kufa pamoja na Wafilisti ili kujilipizia kisasi walivyomtoboa macho yake. Akapokea sawasawa na tamko lake. Waamuzi 16:30, Biblia Takatifu inasema. Kile kitabu cha Waamuzi sura 16 mstari wa 30. Neno la Mungu aliye hai linasema, Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale alioua wakati wa uhai wake. Kwa Samsoni akajitamkia kwamba hawa Wafilisti walionitoboa macho, nataka nijilipizie kisasi, nife pamoja nao. Kwa hiyo kwenye maisha yako unapotamka kitu, jua kwamba kile ulichokitamka haujabahatisha, kitatokea, kitaumbika. Mungu atakiumba kiwe kitu halisi kwenye maisha yako. Jifunze kutamka baraka unapopita katika magumu yoyote maishani mwako. Lakini kuna mtu mwingine ambaye alijitamkia. Tusome kile kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ile ya 27. Daudi alijitamkia kwamba ataona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Akapokea kwa kuwa mfalme ambaye mkombozi wa ulimwengu. Katika kitabu cha Zaburi 27:13 neno la Mungu linasema, naamini ya kuwa nitaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Daudi anajitamkia kwamba nataka kuona nchi ya walio hai, nchi ya waliobarikiwa, nchi ya waliopewa neema katika maisha yao. Kujitamkia baraka, unapata fursa ya kuwa mshindi katika maisha yako ya kiroho. Acha kutamka laana, acha kutamka laana kwa watoto. Hata mtoto anapokosea, mnenee mema. Usimtamkie mtoto laana, usimtamkie mtoto mabaya, tamka mema, kwa sababu katika kutamka yaliyo mema unatengeneza mazingira ya kuwaumbia watoto wako baraka, mafanikio, ushindi na neema kutoka miguuni pa Bwana. Jua kwamba chochote unachotamka kinatokea. Lolote unalolisema unaliumba. Siku zote maneno yanaumba. Hata Mungu aliumba kwa kutumia neno. Alisema iwe ikawa, alisema itokee ikatokea. Hata wewe unapotamka jambo unaliumba katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo amini kwamba ukijinenea yaliyo mema, kuna nguvu katika kutamka. Jitamkie, jinenee, jitabirie ukuu wa Bwana katika maisha yako. Lakini je, nani mwingine ambaye alijitamkia mema? Tuangalie kile kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 48. Mariam alijitamkia kwamba vizazi vyote vitamuita mbarikiwa. Mariam mama wa Yesu alijitamkia kwamba vizazi vyote vitamuita mbarikiwa. Luka sura ile ya kwanza mstari wa 48 inasema, kwa kuwa amemtazama unyonge wa mjakazi wake, kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Mariam anajitamkia baraka.
Kwamba kila kizazi kitajua kwamba nimebarikiwa, nimezaa chema. Kwa hiyo Mariamu alianza kujitamkia neema kwenye maisha yako. Jitamkie ushindi unapogundua kwamba uko na Mungu aliye rafiki yako. Na Mungu aliye rafiki yako anaweza kukubariki, anaweza kukutunza, anaweza kukuinua, anaweza kukutakasa na kukutendea yale mema yote ambayo anakusudia kuyatenda kwa watakatifu wake. Lakini pia tumwangalie mwanamke mgonjwa kwa miaka 12, alijitamkia moyoni mwake kwamba nikigusa tu mavazi ya Yesu nitapona. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Marko sura ile ya 5 na ule mstari wa 22 hadi 43. Huyu mwanamke ameugua kwa miaka 12, akajitamkia akasema, mimi nikigusa tu pindo la Yesu nimepona. Nikiligusa tu lile pindo, yani shida yangu nishike pindo, nikifanikiwa kulishika lile pindo la Yesu nimepona. Alipojitamkia hivyo, vyote viliwezekana. Mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, jifunze kujinenea mema, jifunze kujitamkia mema, jifunze kujibashiria mema. Acha kujitamkia laana, acha kuishi maisha ya mashaka. Macho yako yanatakiwa kuona wema wa Mungu katika maisha yako. Yesu Kristo alijitamkia kwamba atakufa na tazama siku ya tatu atafufuka. Mathayo 28 mstari ule wa 6. Wewe unatamka nini kuhusu wewe? Wewe unajitamkia nini rafiki yangu? Hebu jaribu kujitamkia mema ili ufanikiwe. Acha kutamka uangamivu. Saa nyingine jifunze kutamka yaliyo mema ili Bwana akayaumbe katika maisha yako. Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 12 inasema, si kwamba nimekwisha kufika au kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, la hasha, bali nakaza mwendo ili nipate kile ambacho kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Jitamkie mema, kaza mwendo, muone Yesu katika maisha yako. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, haijalishi umeumizwa kiasi gani, umeonewa kiasi gani, umenyanyaswa kiasi gani, umedhihakiwa kiasi gani, jinenee mema, mema, nena mema katika maisha yako. Tamkia biashara yako mema. Neno la Mungu hili linaweza kubadili maisha yako, linaweza kukufanya ukafika hatua kubwa sana za mafanikio katika maisha yako ya kiroho. Hebu endelea kubaki pamoja na Mungu maishani mwako kupitia Power Request. Mungu akakufikishia ujumbe utakaobariki maisha yako, utakaobariki mapito yako. Yeye awe Mungu na wewe ukawe mtoto wake. Jifunze kujitamkia yaliyo mema. Usitamke laana kwa watoto, usitamke laana kwa mke au mume, usitamke laana kwa rafiki. Tamka ushindi kwa Bwana ambaye yeye amekuumba, anajua thamani yako, anajua utu wako, anajua kuwa wewe ni nani na anahitaji kukufanyia nini. Mungu na akubariki na akutetee mahali popote ulipo, ili mradi wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Karibu tunapohitaji kuomba. Baba wa mbinguni na Yesu Kristo uliye hai, nasema asante kwa upendo wako, nasema asante kwa neema yako, nasema asante kwa baraka zako unazotupatia. Asante kwa ajili ya huyu mtoto wako aliyesikiliza kipindi hiki, kwa kujifunza ukuu wako. Ninaomba Yesu, nyosha mkono wako ukambariki mahali popote anapotaka uonekane, jambo lolote analotaka umtendee, tafadhali Bwana nyosha mkono wako na kugusa maisha yake. Gusa chochote kile ambacho kwa imani anakitaka katika maisha yake. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi. Asante kwa kuwa wema wako utabaki kuwa pamoja nasi. Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu. Amin. Asante sana ndugu msikilizaji, mahali popote ulipo, Mungu akakubariki na kukupa tumaini jipya katika maisha yako. Nena mema daima, nena ushindi daima. Usione kifo, ona uzima. Watoto wa Mungu mara zote wanaona uzima. Asanteni sana.